Kwa jamii kwanza, nawakaribisha waje hapa tuungane kusherehekea shughuli za sherehe za Muungano kama tulivyoimarika kuendeleza taifa letu. Wakaribie waje waone huduma zetu.
Ikiwa Tanzania inatimiza miaka 60 tokea kuanzishwa na waasisi wa muungano huo hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na jemedari na mkombozi wa mapinduzi ya Zanzibar hayati Abeid Amani Karume, kuna kila sababu ya kuendeleza muungano wa Tanganyika na Zanzibar ili kudumisha umoja, amani na mshikamano ulioanzishwa na waasisi wa muungano huo. Akizungumza na waandishi habari katika maonesho ya kutimia miaka 60 ya muungano yanayofanyika katika viwanja vya Nyamanzi, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi, meneja wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF kanda ya Zanzibar Amina Kasim anasema kutokana na umuhimu huo ndiyo maana PSSSF imeamua kushiriki katika maonesho hayo ili kuonesha shughuli zao wanazozifanya baada ya muungano.
Tumeshiriki katika maonyesho haya kusherehekea au kuadhimisha miaka 60 ya muungano wetu. Kama tunavyoelewa kwamba tuna muungano unafikisha miaka 60 tarehe 26. Kwa hiyo taasisi zote za muungano tuko hapa, tuna mabanda, tunafanya maonyesho tukionyesha kazi zetu baada ya miaka hiyo 60. Kama sisi taasisi za muungano tunazionyesha hapa na tunawakaribisha watu wote wakaribie kwenye banda letu la PSSSF kuja kuangalia huduma zetu na of course wao wenyewe pia kuwahudumia kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na mafao na michango yao katika mfuko wa pension ya PSSSF.
Akizungumzia kuhusiana mfuko huo kuja Zanzibar, meneja Amina anasema mfuko huo hapo awali ulikuwa Tanzania bara, na baada ya kuona wanachama visiwani Zanzibar wameboresha huduma kwa kuanzisha ofisi hizo ili kuimarisha kupata huduma hapa Zanzibar bila ya kuzifuata Tanzania bara, kwa kuimarisha huduma na kumwondolea usumbufu mwanachama.
Kuwashauri wanachama wetu waepukane sana na swala la utapeli wa kimtandao, unapata mafao yao na vitu kama hivi. Ofisi iko pale Michenzani Mall au mtandao wetu uko Tanzania nzima. Kwa hiyo ukiona umepata simu ambayo haieleweki, ni vizuri kabla ya kufanya kitu chochote uje kwanza ofisi zetu au upige simu zetu ambazo ni bure kabisa. Lakini hata na hivyo huduma za mfuko ni bure. Kwa hiyo ukishaona umepigiwa simu unaanza kuambiwa lete pesa au lete stamp duty, ujue huo ni utapeli na usifanye hicho kitu, na mara moja utoe taarifa katika mfuko na polisi pia. Lakini vile vile tunawakaribisha kwa huku visiwani. Ofisi haiko tu Michenzani Mall. Tuna ofisi pia Pemba ambako pia inafanya kazi. Tunawakaribisha, ofisi zetu ziko pale katika majengo ya uhamiaji.
Akizungumzia kuhusiana kutoa huduma kwa mtandao kiganjani ambao utawarahisishia wastaafu kujihakiki, meneja Amina anasema
Mwaka hadi mwaka tunaboreka na tunaimarika. Kwa mfano kama sasa hivi tumejikita zaidi kwenda kutoa huduma zetu kidigitali, tuache zile manual working nani. Tunatoa huduma zetu kidigitali, kimtandao. Tuna huduma yetu ya PSSSF Kiganjani, huduma ambayo mwanachama hahitajiki kuja kujua taarifa zake kuja ofisini. Akienda tu kwenye akiwa na smartphone yake ataweza kupata taarifa yake. Lakini pia siku za nyuma ilikuwa mwanachama anajihakiki, lazima tutumie fingerprint aje ofisini. Lakini tumeboresha, mwanachama saizi anaweza akajihakiki kwa kutumia huduma ya kiganjani. Kwa hiyo mstaafu wetu hana haja ya kuhangaika kuja ofisini kuhakiki, anaweza akajihakiki akiwa nyumbani. Lakini kama haitoshi, pia tumeboresha zaidi namna ya kuloji form zetu na registration. Registration na kuloji form za mafao zinafanyika sasa ofisini pale tu, mwajiri hana tena sababu ya kuja ofisini kuleta zile form. Na hiyo inaondoa usumbufu, inapunguza muda na efficiency pia inaongezeka, kwa sababu mwajiri yeye mwenyewe akiwa ofisini ataloji form zake na uharaka utakuwa ni zaidi kuliko ni mtu atoke Kizimkazi anakuja Michenzani Mall kuleta fomu. Akiwa kule kule Kizimkazi anaweza akaloji form zake. Kwa hiyo pale anakuwa kuna efficiency kubwa, kwa maana kwamba pia amepunguza ule usafiri na muda umekuwa umepungua. Kwa hiyo hayo ndio maboresho ambayo tumeyafanya kwa mwaka huu na tumeshaanza kwa kasi, na tunashukuru kwamba huduma hii imepokelewa vizuri sana na waajiri na wanachama wetu kwa ujumla, wanafurahia hii huduma sana. Kwa hiyo tuko hapa tunatoa huduma na tunawakaribisha wanachama wetu waje kupata hizo huduma na kupata maelezo zaidi.
katika banda hilo PSSSF wamekuwa wakitoa huduma mbalimbali zinazohusiana na taasisi yao kwa wananchi wanaotembelea banda hilo, ambapo kauli mbiu inayosema miaka 60 ya muungano, tunashikamana, tunaimarika kwa maendeleo ya taifa na ushiriki wetu, ni moja kati ya kwenda sambamba na kauli mbiu hiyo. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Kutoka katika viwanja vya maonyesho Nyamanzi kwa Mjini Magharibi, Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.